Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Rais wa Zanzibar, mzee wetu Rais mstaafu Mzee Ali Hassan Mwinyi, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Katibu Mkuu Kiongozi. Ama kwa hakika inapendeza kweli kweli, tukiandika historia nyingine kwenye ufunguzi rasmi. Naam, ameshateremka na Mheshimiwa Rais moja kwa moja, wakuu wa vyombo na ulinzi na usalama, na anakwenda sasa kwa ajili ya kupokea ile salamu ya heshima kutoka kwa paredi maalum.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa anaanza zoezi la kukagua gwaride maalum la ufunguzi wa ofisi ya Rais Ikulu Chamwino hapa Dodoma. Mheshimiwa Rais sasa anakwenda kukagua kikosi cha bendi. Mheshimiwa Rais amemaliza kukagua paredi maalum na sasa atarejea katika jukwaa dogo maalum.
Naam, tayari Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amemaliza kazi ile ya ukaguzi wa gwaride, na sasa Mheshimiwa Rais anakwenda kwenye eneo ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kupanda mti wa kumbukumbu. Mti wa kumbukumbu huu ambao utasalia katika historia kwamba leo tarehe 20 ya mwezi Mei mwaka 2023 Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alipanda mti wa kumbukumbu ikiwa ni ishara ya ufunguzi wa ofisi ya Rais Ikulu Chamwino hapa Dodoma. Na viongozi wa kitaifa wameambatana naye Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, wote wanakwenda kushuhudia tukio hili la kihistoria. Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Spika wa Baraza la Wawakilishi Zanzibar, Jaji Mkuu wa Tanzania, Katibu Mkuu Kiongozi na viongozi wengine ambao na wao wanakwenda kushuhudia tendo hili la kihistoria la upandaji mti wa kumbukumbu. Naam, kile kitendo cha upandaji mti wa kumbukumbu ya ufunguzi wa ofisi ya Rais Ikulu Chamwino Dodoma.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.